Tano leo msikilizaji, Januari 29 mwaka 2025. Lakini kwanza kulia kwangu studioni Florian Kaijage anakusomea muktasari wa habari za ulimwengu. Karibu Florian.
Asante Skola. Waziri wa mambo ya nje wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Therese Kayikwamba Wagner ameelezea hasira yake dhidi ya mienendo ya Rwanda na kulitaka Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuchukua hatua za haraka. Akizungumza wakati wa kikao cha baraza hilo, amesema Rwanda imepuuza jitihada zote za amani yakiwemo makubaliano ya Luanda Angola na Nairobi Kenya na kutoa picha kuwa makubaliano hayo si lolote. Naye balozi wa China katika Umoja wa Mataifa Fu Cong ametoa wito wa kukomesha vita.
中方要求M23运动
China inawataka waasi wa M23 kuacha mapigano yote mara moja na kuondoka Goma na maeneo mengine wanaoyashikilia. China inatumaini kwamba Rwanda itachukulia kwa umuhimu mwito wa Katibu Mkuu Antonio Guterres na nchi za Kiafrika kuacha kuwasaidia M23.
停止对M23运动的军事支持。
Watu wengi wanaohofiwa kufariki dunia ama kujeruhiwa nchini India kutokana na msongamano uliotokea kwenye tamasha kubwa la dini ya madhehebu ya Hindu. Tukio hilo linaripotiwa kutokea wakati watu walipokuwa wamelala kando ya kingo za mto na kukanyagwa na watu wengine katika eneo la Prayagraj, hivyo kutumbukia ndani ya maji. Waandaaji wanasema makumi ya mamilioni ya watu walitarajiwa kushiriki tamasha hilo hii leo na kuogelea katika tamasha liitwalo Maha Kumbh Mela linalofanyika yalipo makutano ya mito mikubwa miwili ya Ganges na Yamuna. Ni moja ya matamasha makubwa zaidi ya kidini duniani. Nchi zinazoongozwa kijeshi za Mali, Niger na Burkina Faso zinaondoka rasmi kwenye jumuiya ya kiuchumi kwa nchi za Afrika Magharibi ECOWAS. Nchi hizo tatu ziliunda muungano wa nchi za Sahel AES baada ya jumuiya ya kikanda kuyalaani mapinduzi ya kijeshi na kusimamisha wanachama wao kwa matumaini ya kurejesha utawala wa kidemokrasia. Sambatenza na maelezo zaidi.
Jana Jumanne, maelfu ya watu walikusanyika katika nchi hizo tatu kuunga mkono hatua ya kujiondoa kwao katika jumuiya ya kikanda itakayoanza kutekelezwa leo Jumatano. Haya yanajiri baada ya kumalizika kwa notisi ya lazima ya mwaka mmoja ambayo nchi hizo za Sahel zilitoa kwa ECOWAS. Mataifa hayo yalikosoa ECOWAS kwa kuziwekea vikwazo baada ya mapinduzi na sasa yanapanga kuunda kikosi kimoja cha kijeshi na kuimarisha ushirikiano wa kiuchumi kupitia muungano mpya wa mataifa ya Sahel. Kujiondoa kwao katika umoja huo kunaonekana kudhoofisha umoja wa kikanda na ushirikiano wa usalama katika kupambana na uasi.
Na mtu mmoja kati ya wawili waliomuua kwa risasi mtu aliyeachiwa huru katika kesi ya kuilipua ndege ya shirika la ndege la India Ripudaman Singh Malik mwaka 1985 amehukumiwa kifungo cha maisha bila uwezekano wa kupata msamaha ndani ya kipindi cha miaka 20. Tanel Fox mwenye umri wa miaka 24 amehukumiwa na jaji wa mahakama ya juu ya British Columbia. Hii ni BBC.
Nam ni mwenzangu Florian Kaijage amekusomea muktasari wa habari za ulimwengu kutoka studio zetu hapa hapa mjini Dar es Salaam. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM na redio wa shirika. Nchini DRC tusikilize kupitia Redio Muungano Beni, nchini Kenya Mwanedu FM na Gulf Radio, Uganda Redio Muungano pamoja na Uganda tusikilize kupitia Redio Paidha na Redio Lira. Tanzania ni Bomba FM, Redio Kwizera Ngara, Radio 1 na Radio Free Africa. Internet katika bbcswahili.com. Matangazo ya pia msikilizaji yanakujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook, rambaza tu andika BBC Swahili. Mimi ni Skola Kisanga. Viongozi katika mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuhusu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamelaani uungwaji mkono wa Rwanda kwa waasi wa M23 ambao wanakaribia kudhibiti mji wa Goma mashariki mwa Kongo. Afrika Kusini ambayo imepoteza walinzi wa amani katika mzozo huo inasema ni ajabu kwamba Rwanda inaweza kusaidia wanamgambo kama hao, wakati huo huo ikitoa wanajeshi kwa misheni za kulinda amani. David Nkya ana taarifa hii kwa kina.
Waziri wa mambo ya nje wa DRC Therese Kayikwamba amesema kwamba kila mtu mjini Goma yupo katika hali mbaya, wakiwemo wafanyakazi wa misaada, walinda amani wa Umoja wa Mataifa na raia kwa ujumla. Amesema watu hao hawana huduma za msingi kama vile maji, chakula sambamba na umeme. Akihutubia katika baraza hilo, balozi wa Rwanda kwenye Umoja wa Mataifa Ernest Rwamucyo amemlaumu rais wa DRC Felix Tshisekedi kwa hali inayozidi kuwa mbaya katika eneo hilo.
The deteriorating security situation in the eastern DRC has
Kuzorota kwa hali ya usalama mashariki mwa DRC kuna sababu moja tu ya haraka: tamaa ya rais wa DRC kwa ufumbuzi wa kijeshi na kiu ya mabadiliko ya utawala nchini Rwanda.
Nimelisema hili mara kwa mara kwa baraza hili. Hakika hali ingeweza kutatuliwa muda mrefu uliopita ikiwa Rais Tshisekedi angeonyesha nia ya kisiasa na imani nzuri katika kutafuta suluhu ya kudumu ya mzozo huu.
And good faith in finding a lasting solution to this conflict.
Kwa upande wake, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio amemtaka rais wa Rwanda Paul Kagame kuhakikisha kunasitishwa mara moja mapigano nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Licha ya tuhuma hizi zote, Rwanda imekuwa ikikanusha mara kwa mara kuwaunga mkono waasi wa M23. Wakati huo huo, rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwenyekiti wa asasi za siasa, ulinzi na usalama wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC ameongoza mkutano wa dharura wa wakuu wa nchi na serikali usiku wa kuamkia leo kuijadili hali ya DRC. Katika mkutano huo viongozi mbalimbali wakiwemo rais wa Zambia Hakainde Hichilema, Lazarus Chakwera wa Malawi walihudhuria moja kwa moja, huku rais wa DRC Felix Tshisekedi pamoja na Cyril Ramaphosa wa Afrika Kusini wakihudhuria kwa njia ya mtandao ili kujadili namna ya kutafuta ufumbuzi wa mgogoro unaoendelea mashariki mwa DRC. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, mapigano kati ya waasi wa M23 dhidi ya jeshi na washirika wake yamesababisha hospitali kuzidiwa na majeruhi sambamba na uwepo wa miili iliyozagaa mitaani.
Taarifa yake David Nkya. Lakini wakati huo huo, serikali ya Kinshasa imepiga marufuku maandamano kufanyika katika mji huo ikiwa ni kutokana na uporaji mkubwa na kuchomwa kwa balozi katika mji wa Kinshasa, ikiwemo balozi wa Ufaransa, Uganda pamoja na Kenya. Jana mamia ya vijana walikusanyika katika mitaa mbalimbali wakifunga barabara kwa kuwasha moto, wengi wakiwa na hasira kutokana na kundi la M23 kutoka maeneo ya mji wa Goma, jimboni Kivu Kaskazini, mashariki mwa Kongo. Mbelechi Msoshi hana taarifa zaidi.
Gavana wa Kinshasa Daniel Bumba alitoa tangazo hilo kwenye televisheni ya taifa jana usiku na kuonya kwamba kila mtu ambaye atakiuka agizo hili atakamatwa. Aliomba pia watu kurudilia shughuli zao leo kama kawaida, kwani jana shughuli zilikuwa zimesimamishwa ghafla baada ya maandamano ambayo yaligeuka kuwa uporaji wa vitu na ushambuliaji wa mabalozi za nchi za magharibi kutochukua hatua kulingana na yale wamedai uvamizi wa DRC na Rwanda. Baadhi ya raia wamezungumza hapa kuhusu hatua hiyo ya gavana ya kupiga marufuku maandamano hapa Kinshasa.
Hiyo tunaomba serikali achie polisi, aache watu wafanye maandamano, kwani maandamano iko na lazima ya kufanyiwa hapa ndani ya serikali yetu, kwani tunaangamizwa, tunateswa, tunapigwa, tunauawa.
Ndiyo, tunafurahi gisi wanakataza maandamano kwa sababu maactivités zilisimama, watu waliogopa sana, kulikuwa insécurité sana na watu waliiba mabitu sana.
Selon mie naone naomba baache batu bafanye maandamano, kwani kupitia hiyo maandamano ndio communauté internationale itasikia, itafahamia que sie tuko mkipindi ya mubaya, kipindi ya vita, tuko tunapiganiwa depuis zamani.
Hatua hiyo yamechukuliwa wakati baadhi ya wanachama wengine wa mashirika ya kiraia walikuwa wamepanga maandamano ya ziada leo ya kuunga mkono wakongomani wa Goma, mji ambao wakati huu uko katika hali ya kivita. Jedone Mushagalusa, kiongozi wa kundi la wataalamu wa shirika la raia, ameunga mkono hatua hiyo ambayo kwa mujibu wake itaepusha uporaji vitu na mambo mengine mabaya ambayo yanajitokeza wakati wa maandamano.
Tunamuunga liwali gavana mkono kwa kusema ndaona watu wamevunja maofisi za ambasadi za mingi, watu wameingia kwenye uporaji. Ndiyo maana muungano wa raia na wataalamu wa civilian society wamesema kama inabidi maandamano yasifanyike tena, kwani watu wamevunja, na kwa hiyo inabidi maandamano yasiweze kufanyikana tena, kwani maandamano hiyo italeta tena wasiwasi, pahali ya kuleta suluhisho italeta probleme kushinda suluhisho ambazo wametayarisha.
Jana kwa mshikamano na wakazi wa Goma, shule na biashara zilisalia kufungwa huku waandamanaji wakivamia wale waliokataa kutii wito wa kusalia nyumbani. Kwa muda wa serikali bado haijatangaza kutekwa kwa mji wote wa Goma na waasi wa M23. Jumuiya ya kimataifa imeendelea kuomba M23 kuacha mji wa Goma na kuheshimu makubaliano ya kusitisha vita ambayo yalichukuliwa Agosti mwaka uliopita.
Ni Mbelechi Msoshi. Watafiti wa kimataifa wamegundua kwamba mabadiliko ya tabia nchi yanayotokana na binadamu yalichangia moto mkubwa wa nyika huko Los Angeles. Mtandao wa hali ya hewa duniani unasema hali ya joto, ukame na upepo viliosababisha moto huo ni asilimia 35 zaidi kutokana na ongezeko la joto duniani ikisababishwa hasa na uchomaji wa mafuta ya visukuku. Friederike Otto, mkuu wa shirika la hewa duniani.
Where we have a big Influence from.
Anasema mahali ambapo tumekuwa na wasiwasi mkubwa kutokana na mabadiliko ya tabia nchi ni wakati wa msimu wa kiangazi na ukame, lakini wakati huo huo pia kumekuwa kuna michakato ikiendelea ya nishati kisukuku, na hii ilichangia moto huo. Hapa ndipo mahali ambapo mabadiliko ya tabia nchi yana jukumu kubwa sana, na kwa hivyo hatuwezi kusema oh, hii ni hatari kubwa, lakini mabadiliko ya tabia nchi hufanya eneo la hatari kuwa kubwa na hatari zaidi, na hapo kwa hakika huwa ni kizuizi kwa kile ambacho mtu anaweza kukifanya.
And there is definitely a limit to what you can adapt to.
Na mwisho wa kumnukuu Friederike Otto, mkuu wa shirika la hali ya hewa duniani. Watafiti hao wanasema mvua za mwezi Oktoba hadi Disemba mwaka uliopita zilipungua kutokana na mabadiliko ya tabia nchi na kufanya msimu wa kiangazi kuwa mrefu nchini Marekani. Moto huo uliozuka mjini Los Angeles, ambao ulizuka wiki 3 zilizopita, uliua watu wasiopungua 28 na kuharibu zaidi ya nyumba 10,000.